Bahati ya mwenzio si ya mwenzio, haipokonyeki kamwe kwa kwenda mbio. Wewe ukisema sio, kwa Mungu ndio, haitetereki usiwanie wenzio.
Imeonekana kuwa baadhi ya wasanii nchini wamejikita zaidi katika miziki ya dansi, chiriku na singeli na kusahau mziki wa asili wa taarab ambao umeanza kupotea katika jiji la Dar es Salaam. Chama cha mziki wa taarab Tanzania TTA kimewataka wasanii wa mziki wa taarab nchini kuweza kujitambua na kujitathmini katika sanaa yao ya uimbaji wa taarab pale wanapokuwa majukwani. Akizungumza na wasanii wa taarab wakati wa kikao cha matayarisho ya tamasha la kurejesha heshima mziki wa taarab Tanzania, kikao ambacho kimeandaliwa na TTA na kimefanyika Magomeni Mikumi, mtaa wa Ifunda, katika ofisi za Dar Modern jijini Dar es Salaam. Makamu mwenyekiti wa Tanzania Taarab Association TTA Thabit Abdul alikuwa na haya ya kusema.
Tamasha ni kitu kikubwa. Kuna waheshimiwa watakuja pale kuanzia la mchana, kuna mheshimiwa wake mpaka usiku pia kuna mheshimiwa ambaye anakuja pale. Sasa performance isiwe ya masihara, yaani isiwe ya masihara kabisa. Kama ukija na flash uchomeke, kwanza tutaweka vinanda vya flash siku ya uongo. Mfano kama mimi biti zangu ziko kwenye simu, sio biti za miziki kama mnazotumia huko mitaani, kwa sababu sasa hivi ishakuwa tena kila mmoja sasa hivi anatumia biti hizo hizo tu, wazawa wazawa wazawa. Nimewapa maisha watu wengi hapa, anaibisha huyo labda atumii biti zangu, ila na mimi watanisamea ambao nimetumia biti zao. Sasa biti kama biti ambayo inakuendesheni nyinyi wapigaji, aina chombo cha aina yoyote. Mimi sina Roland, sina R5, sina Boss, sina biti aina yoyote. Biti zangu mimi nimezirefusha kwa urefu wa nyimbo zangu, naziweka kwenye simu. Kukitokea mtu amekuja na biti siku hiyo, mimi nitaomba lift nitumie, lakini kama biti yake nayo sielewi, nataka ile ile ya kwangu, mimi nitatumia tu simu. Kwa hiyo mwenyekiti hapa wa kamati, usizuie mtu kutumia biti ya kwenye simu. Kwa hiyo ushauri wangu ni hiyo, tukajipange sana kiperformance, uingiaji, japokuwa hakuna mambo kama ya kidansi, lakini jinsi gani mtafanya show yenu kwenda na muda, manake bendi ni nyingi, isitokee kama yaliyotokea mimi na Chidi. Chidi Boy alitaka kunipiga, kuna show moja hivi 80 kidogo narudisha nyuma, anataka kunipiga mdogo wangu Chidi hapa Travertine, kisa nimezidisha dakika 2 tu sijui 3, lakini baadaye najua tena kila mmoja anagombea kuperform pale, tukasema basi ngoja tuzime biti pap, lakini nyimbo ilikuwa iko katikati, afu watu tayari wanacheza tena, kukatisha nyimbo inakuwa sio. Lakini kwa sababu tumeweka ratiba, mimi siku ile nilizidisha dakika kidogo mno. Sasa ili kusitokee hilo, fanyeni mazoezi ya nyimbo, msitake kuifanya ile live, yani ya live ya kufanya nyimbo 5 wewe unaifanya kwenye nyimbo moja. Yani hivyo ndio vitu vya msingi sana vya kuzingatia. Vinginevyo niwashukuru wote mliokuja kwa kuitikia uwito. Tutaitana tena kwa kinginecho, msiache kuja, muda ni mchache sana uliobaki.
Siza Mazongera ni katibu wa chama cha mziki wa taarab TTA, akaamua kutoa utaratibu wa uchukuaji wa fomu katika kuelekea siku ya tamasha la kurejesha heshima mziki wa taarab nchini, pamoja na kuelezea mmomonyoko wa maadili kwa wasanii.
Jamani, wanachama wa Chama cha Muziki wa Taarab Tanzania, karibuni sana katika uchukuaji wa fomu za ushiriki katika tamasha. Fomu hii itapatikana kwa shilingi 20,000 tu. Wale wote ambao wana vigezo wamesajiliwa BASATA na vile vile ni wanachama wa Tanzania Taarab Association. Fomu zipo hapa, zitapatikana hapa hapa kwenye ofisi ya Dar Modern ambayo ndio ofisi ya Tanzania Taarab Association. Atakuwa nazo mlezi wetu Mzee Abdallah Fereshi. Fomu hii ya maombi kushiriki kutoa burudani katika tamasha hilo. Jina la bendi, jina la kiongozi, sehemu hizo zote zitatakiwa kujazwa. Majina ya viongozi wakuu wa bendi, mawasiliano ya kiongozi wa bendi, yani meneja, kopi ya cheti cha usajili BASATA na vile vile uwe umesajiliwa TTA. Mkoa inapotokea bendi, wilaya inapotokea bendi, idadi ya wasanii wa bendi yako. Kama una wasanii 10 tujazie hapo, na wasanii 10, wanawake 4, wanaume 6, tutajua ina jinsia ngapi. Vile vile tutahitaji kujua, je, ushawahi kushiriki katika matamasha mbalimbali?
Kuna visanduku hapo, utatia tiki mojawapo. Kama hapana, utaweka tiki kwenye hapana. Kama ndio, utaweka tiki kwenye ndio. Pia tunaomba utaje nyimbo za bendi yako ambazo zisizopungua 5. Kwa hiyo hapo utatujazia baadhi ya nyimbo zako ambazo zisizopungua 5, hata kama una 10 lakini tujazie zisizopungua 5. Vile vile tutahitaji maelezo ya ziada juu ya bendi yenu kama yapo. Hiyo kipande hicho mratibu, msaidizi au mwenyekiti wa kamati ya tamasha ataitolea maelezo kwa ufasaha kabisa ili uelewe na ujaze. Masharti ya ushiriki katika tamasha la ustaarabu wa taarab Radha Mubashara, muziki na misosi ya asili ya pwani ni moja tu tamasha hilo. Masharti yake yatakuwa fomu hii itapatikana kwa shilingi 20,000 tu. Lipa wakati unachukua fomu. Unalipia shilingi 20,000 ndio unachukua fomu. Uwe mwanachama wa Tanzania Taarab Association. Fomu zitajazwa na kurudishwa katika ofisi ya Dar Modern tarehe 15 mwezi wa 8 2023. Mwisho wa kupokea hizi fomu, yani urudishwaji, ni saa 10 jioni hapa hapa kwenye ofisi za Dar Modern. Wasanii watashiriki katika bendi moja tu, haitaruhusiwa msanii mmoja kushiriki bendi zaidi ya moja. Sound check itafanyika siku moja kabla ya tamasha. Washiriki wote wanahitajika wahudhurie katika semina ya mmomonyoko wa maadili. Jamani, maadili kwanza, wasanii maadili kwanza, hiyo tunaweka msisitizo. Tunaomba ushiriki katika semina ya maadili ambayo itafanyika tarehe 24. Eneo husika tutaambiana, lakini muhimu kushiriki. Kila msanii ambaye yuko kwenye bendi tunaomba ashiriki katika semina hiyo. Semina itakuwa ni nzuri ya kutoa mafunzo kwa ajili ya mmomonyoko wa maadili kwa wasanii. Mmomonyoko wa maadili kwa wasanii unasemezwa sana, unasemwa sana. Wasanii tunaongoza kwa mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo ushiriki katika semina tarehe 24 mwezi wa 8, mahala itakapofanyika semina tutakufahamisha.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha Omar Kisila pamoja na mjumbe wa kamati Mohamed Mzee Ferashi wakaamua kutoa angalizo na maelekezo kwa wasanii hao katika kuelekea siku ya tamasha hilo.
Ya bendi yenu hiyo mmeanzisha lini? Mmeshafanya kazi ngapi? Mna uzoefu gani? Mna watu wangapi? Yani tunaita biography yenu ambayo mnatakiwa lazima muijaze hapa, muielezee ili sisi sasa tunaokuja kuwakagua na itaturahisishia kujua mnapatikana wapi, mnafanya nini, na ikiwezekana pia mtutumie kwenye email hiyo ambayo tumeiweka hapo nyimbo isipungua sekunde 10 na ka video ambako mnafanya live zenu huko mlipo. Kwa hiyo ya sekunde 10, kwa hiyo mtutengenezee hiyo alafu mtutumie kwenye email ili tuone pia nini mnafanya katika shughuli zenu.
Mimi naomba nisisitize jambo moja muhimu sana. Bendi zishiriki kwa umoja wao. Kama wasanii, kama wadau, kama wapenzi, kama mtu yoyote ambaye anapenda muziki wa taarab na mambo ya pwani yote, tushirikiane kwa pamoja tukamilishe jambo letu hili. Tunapenda kusisitiza kwamba sisi kama kamati tutatembelea zile bendi shiriki za tamasha hili. Tutaangalia wanavyofanya kazi, wanavyoandaa nyimbo zao, profile zao tofauti tofauti, pamoja na kila kitu chao katika bendi zao, ili tuweze kupata kitu kizuri pamoja na kuwashauri mambo mbalimbali katika tamasha letu hili.
Tamasha hilo ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi huu litatanguliwa na semina ya maadili kwa wasanii wa taarabu nchini, ambayo semina hiyo itafanyika tarehe 24 kabla ya siku ya tamasha, na jumla ya vilabu 16 vya taarabu vinatarajiwa kushiriki. Taasisi ya utalii 255 Community Tanzania inayoongozwa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Unguja, Dr. Angelina Adam Malembeka ni sehemu ya ufadhili katika kuelekea siku ya tamasha hilo.
Kya karu hai, kuch kuch hota hai, tum paas aaye, yun muskuraye, tumne na jane kya sapne dikhaye. Si mwingine ni mimi hapa Ikujan Iqbal Hussein, mwindi wa kwanza kuimba taarabu Tanzania.
Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Magomeni Mikumi, mtaa Ifunda, jimbo la Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.